Sisi ni wanafunzi wa Al Hikma Boys Secondary School. Kwa majina anaitwa Salum Suleiman Mohamed.
Kwa majina naitwa Ahmed Juma Kalunga.
Kwa majina naitwa Abdullah Ibrahim Dahal.
Majina naitwa Nasir Khamis Us.
Tumesimama mbele yenu kwa ajili ya kuonyesha experiment fupi inayothibitisha aya za Qur'an.
Ndiyo, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idhal jibalu suyirat,
Na milima ikaondolewa,
wa idhal isharu utilat,
na ngamia wenye mimba pevu watakavyoachwa wasishughulikiwe,
wa idhal wuhushu hushirat,
na wanyama mwituni wakakusanywa,
wa idhal biharu sujirat,
na pindi bahari zitakapowaka moto,
wa idhan nufusu zuwijat.
na nafsi zikaunganishwa,
Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Suratul Infitar, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha as-samaa'u infatarat,
mbingu zitakapochanika,
wa idha al-kawakibu intatharat,
na nyota zitakapotawanyika,
wa idha al-biharu fujirat.
na pindi bahari zitakapopasuliwa.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wanafunzi na walezi, kama aya hizi za Qur'ani zilivyosomwa hapa mbele, sisi tutajihusisha katika aya mbili za Qur'an, ambayo aya ya kwanza imetoka katika Suratul Takwir, wa idhal biharu sujirat, na pindi bahari zitakapopasuka, na katika Suratul Infitar, wa idhal biharu fujirat, na pindi bahari zitakapopasuka. Kwa hiyo vifaa vinavyohitajika katika experiment yetu ya leo ni kama vifuatavyo: chupa iliyounganishwa na graphite electrode mbili, waya, batteries, bika iliyokuwa na maji na funnel, na pia na chumvi. Na hatua zinazohitajika katika experiment yetu fupi ni kama zifuatazo. Utaanza kwa kuchukua chumvi kiasi kidogo na kutia katika maji yako, na utachanganya vizuri mpaka ichanganyike. Ndugu zangu, tunatumia maji yaliyochanganywa na chumvi kwa kuwa huu ndio mbadala wa bahari. Kama tunavyojua maji ya bahari huwa na chumvi. Kisha baada ya hatua hii tutachukua chupa na kuitia na ule mchanganyiko wetu. Hakikisha chupa haifiki, yale maji hayafiki hadi juu, ili mradi uache nafasi kidogo ya gesi kukusanyika katika eneo hilo. Baada ya hapo utafunga vizuri. Badala ya hapo utachukua ile waya iliyounganisha na graphite electrode mbili kuziunganisha katika mabetri yako. Kwa kuwa experiment yetu fupi huhitaji kama dakika 10 mpaka 15 ili mradi matokeo yaonekane. Seti hizi mbele mnazoziona zimefuata hatua zile zile zilizotumika katika kuandaa seti hii hapa moja. Kwa hiyo ningependa kuwaoneshea matokeo ya seti hizi zifuatazo. Ndugu zangu, ningependa kuwatahadharisha kwa kuwa experiment yetu hii na matokeo yake yana mshtuko kidogo.
Waislamu, kama tunavyotambua kwamba yaumul qiyama, siku ya Kiyama, jua litashuka. Kushuka kwa jua itapelekea uwepo wa joto kali hapa duniani, ambalo joto hilo litaweza kuchemsha bahari na kutoa mvuke ambao utakaotanda angani. Kisha mvuke huo utavunjika kwa kutengeneza gesi ya hydrogen na gesi ya oxygen, ambazo gesi hizo zikikutana na mvuke mkali zitalipuka na kusababisha bahari kuwaka. Huu ndio mchakato mfupi unaelezea namna bahari itakavyowaka moto siku ya Kiyama.
Ndugu zangu Waislamu, ningependa kuwahusia ya kwamba chupa hizi ndogo mnazoziona hapa mbele zenye maji kiasi kidogo tu ni mfano wa bahari zitakapolipuka siku ya Kiyama.
Mashallah.
Ndugu zangu Waislamu, fikirieni kwamba kiasi kidogo tu cha maji kinawashtua watu kidogo, lakini bahari hizo zilizojaa maji na mamaji na jua kali itakalokuwepo siku ya Kiyama, je, itakuwaje ndugu zangu Waislamu?
Shukran liistimaikum wa jazakumullahu khairan.
Mashallah, kabla mjaondoka hapo, kabla mjaondoka, hii experiment wamefanya hawa wanafunzi, lakini wamesimamiwa na engineer wao huyu hapa ambaye ni lab technician wetu wa shule. Kama unavyomuona ni ahlu tariqa huyo, yuko vizuri kabisa, lakini ni engineer kabisa yani. Kwa hiyo tumpe kongole kwa sababu yeye ndio ambaye aliwasimamia hawa watoto kuandaa experiment yetu hii hapa. Kwa hiyo mashallah, mashallah. Lakini pia kuna mdau mwingine ambaye hayupo hapa na yupo meza kuu, na yeye pia alishiriki. Yeye sio mwanasayansi, yeye ni mtu wa sanaa, lakini mashallah alishiriki vizuri, ni second master wetu, akashiriki vizuri kwenye hili tukio mpaka limefanikiwa. Kwa hiyo Allah alipe kila la kheri. Na hilo ni tukio ambalo linahusu science, lakini ni kuithibitisha pia Qur'an. Kwa hiyo bado tupo kwenye mnasaba ule ule wa kuelekea kwenye dua. Naomba mtoe hiyo mizigo yote na tukio letu litakuwa limeishia hapo, mashallah. Baada ya hapo tunaendelea na ratiba yetu. Ndugu wazazi, tupo Al Hikma Boys. Al Hikma Boys ni shule ya wavulana inapatikana hapa Mikwambe. Ni shule nzuri, ni shule ambayo inafanya vizuri na tunawakaribisha sana. Bado tunaendelea kutangaza nafasi za wanafunzi kidato cha kwanza, bado mitihani ya usaili inaendelea. Karibuni sana. Na sasa tunawakaribisha wanafunzi ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuja kutaja matukio au mtu ndani ya Qur'ani na aya iliyohusika katika tukio hilo. Tunaomba wanafunzi hawa waje mbele: Abdullahi Kapama, Abdunasir Usi, Harith Nasib pamoja na Imad Alwi. Hawa wanakuja kutajia baadhi ya matukio ambayo yametajwa ndani ya Qur'an na aya zinazohusika na matukio hayo. Kwa hiyo ni katika mwendelezo wa kuonyesha ni kwamba wanafunzi wetu wana maarifa mingi sana. Tukiwatumia hawa basi tunaweza kuwafanya vile ambavyo sisi tunataka.
Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tumesimama hapa mbele yenu kusomea aya zinazoeleza matukio ya jambo fulani au mtu fulani katika Qur'ani tukufu.
Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote ningependa mtambue ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea matukio mengi sana katika Qur'an, lakini leo insha Allah tutaenda kuwasoma na kuelezea baadhi ya matukio yaliyoelezewa katika Qur'an na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukianza na tukio la kwanza, siku moja Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam aliota ndoto ya nyota 11 na jua na mwezi vikimsujudia. Kisha baada ya hapo akamhadithia baba yake juu ya ndoto hii. Baba yake Mzee Yaqub alayhi salatu wassalam akamwambia kuwa, ewe mwanangu, usiwasimulie ndugu zako juu ya ndoto hii, hakika shetani ni adui wa karibu kwa wanadamu. Ndugu yangu Abdul Nasir Hamisi Usi, Naomba utusomee aya inaelezea tukio hili katika Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia Nabii Isa alayhi salatu wasalam kuzungumza katika umri mdogo katika siku ambayo alizaliwa na mama yake Maryam binti Imran. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika Qur'an maneno ambayo Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam aliyazungumza katika siku ambayo alizaliwa. Ndugu yangu Abdul Nasir Khamis, naomba utusomee aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea maneno ambayo Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam aliyazungumza katika siku ambayo alizaliwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika Qur'an, kabla hajaumba wanadamu, mbingu na ardhi vilikuwa vimeshikamana. Baada ya hapo akaviachanisha vikawa mbalimbali. Ndio kama tunavyoona mazingira ya leo ambayo ni milima, mabonde na mito. Naomba nimkaribishe ndugu yangu Harith atusomee aya inayoelezea tukio hili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الذين كفروا أن والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea baada ya kumuumba baba yetu Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, aliwaamrisha viumbe ambao walikuwepo wakati huo ambao ni malaika na majini wamsujudie. Malaika walikubali, lakini kiumbe mmoja alikataa ambaye ni Ibilisi. Naomba nimkaribishe tena ndugu yangu atusomee aya inayoelezea tukio hili.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwokoa mja wake Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kutoka katika moto ambao uliandaliwa na washirikina waliokuwa wakiabudu masanamu, moto ambao kuni zake zilikusanywa kwa takriban siku 40. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha moto kuwa baridi na salama juu ya Nabii Ibrahim. Ndugu yangu Abdullah Kapama, naomba utusomee aya inaelezea tukio hili katika Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Rahmanir Rahim. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifia katika Qur'an kwa kumsafirisha mja wake Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam kutoka Masjid al-Haram mpaka Baitul Maqdis kwa ndani ya usiku mmoja. Naomba nimkaribishe ndugu yangu Imad Alwi atusomee aya inayoelezea tukio hili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuelezea mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao mwezi huo Qur'an imeshuka ndani yake. Pia mwezi huo kheri na baraka nyingi zinapatikana ndani ya mwezi huo. Naomba nimkaribishe tena ndugu yangu atusomee aya inayoelezea utukufu wa mwezi huu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo baadhi ya matukio ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea katika kitabu chake kitukufu ambacho ni Qur'an. Shukran liistimaikum wa jazakumullahu khairan.
Mashaallah, shukrani sana. Hao ni wanafunzi ambao walikuwa wanatajia baadhi ya matukio na aya ambazo zinanasibiana na matukio hao. Tunaenda moja kwa moja sasa, tukae kwa kutulia kusikiliza matokeo ya mashindano yetu ya Qur'ani juzuu 10 pamoja na juzuu 30. Shehe, njoo hapa hapa. Tutatangaza matokeo haya na mwanafunzi aliyeshinda ataenda moja kwa moja meza kuu kule kwa ajili ya kuchukua zawadi yake. Ni moja kwa moja, usipoteze muda.
Kishki TV, nuru ya dini yako.